Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa AL FATAH TV pekee. AL FATAH TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AL FATAH TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu sana kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa ifikapo saa 11 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, kwa moyo mkunjufu karibu sana mtazamaji, lakini niko naye Sayyid Sheikh Salum Saba, mmoja kati ya wanazuoni hapa visiwani Zanzibar, ambaye siku hadi siku tumekuwa tukineemeka naye, na sio Zanzibar tu, AL FATAH TV Online tupo kimataifa zaidi. Tunaangaliwa Japan, Marekani, Canada, falme za Kiarabu, katika bara la Afrika, na tunashukuru kwa uwepo wenu hasa kwa kuendelea kutuchagua na kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh Salum Saba?
Alhamdulillah rabbil alamin. Umenifurahisha kweli kusema kwamba ni mtandao wa kimataifa.
Naam.
Ina maana tunaikuza sana lugha ya Kiswahili, na huko kote ulikokutaja wako wasikilizaji na watazamaji ambao wanawasiliana na sisi kupitia lugha ya Kiswahili.
Nashukuru hasa Japan, China pia Korea, tuna watazamaji ambao kwa kweli pia wanatutazama na maeneo mengi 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 ambao tunapokea zile comment kutoka kwao.
Inshallah.
Naam. Mtazamaji, kama unavyojua Ramadhani ipo katika milango yetu wakati wowote kuanzia sasa biidhnillah tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ni vema hasa tukiingia katika Ramadhani tukiwa tunajua mambo muhimu yahusuo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja leo tutakuwa tukizungumzia kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwake. Kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwake. Je, ni mwandamo au ni kalenda? Hii ndiyo mada ambayo iko mezani na huu ni wakati muwafaka kwa sasa kuweza kuifuatilia na kujifunza mengi juu ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu Sheikh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu Waislamu na wale wote ambao mnatuangalia na kutusikiliza kupitia mitandao hii katika kipindi chetu hichi ambacho Sheikh Rashid amekitangaza vizuri sana. Tunazungumzia mambo kwa hoja, hatuzungumzi mambo kwa kuvurumisha vurumisha, tunakuvutia kadri tunavyoweza, na pale ambapo utakuwa una hoja ya ziada ukitupia sisi kwa namna yote ile tutaizingatia.
Naam.
Swali ambalo umeliweka hapa mbele ya hadhara ni kwamba kuingia na kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Neno zuri sana, kuingia na kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani inakuja mara moja tu katika mzunguko wa mwaka. Kwa bila shaka kama mwaka una miezi 12 na Ramadhani ni mwezi mmoja tu, basi kutakuwa na wakati wa kuingia hiyo Ramadhani na kutakuwa na wakati wa kutoka hiyo Ramadhani. Mswahili mmoja aliniambia miezi hii 12 ni mbio za vijiti. Kila mmoja anakimbia kwa nguvu yake, alafu anamkabidhi mwenzake, naye anakimbia kwa nguvu yake, alafu anamkabidhi mwingine.
Mwingine.
Sasa wengine nguvu zao huishia 29 na wengine huishia 30.
30. Naam.
Kwa hivyo tunapata mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko katikati. Sasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunajuaje kwa sasa umeshaingia na tunajuaje kwa sasa umeshatoka? Kwa miaka yote tumekuwa tukenda na msimamo mmoja wa Waislamu kwamba mwezi unapoandama, kwa maana ya ule mwezi kitangara au mwezi sayari, maana Kiswahili kina utata kidogo katika kutumia neno mwezi.
Naam. Naam.
Mwezi kuna mwezi siku na kuna mwezi sayari. Sasa mwezi sayari ndo moon kwa Kiingereza, au kwa Kiarabu unaitwa qamar kwa jina moja. Halafu mwezi siku kwa Kiingereza ndio month, kwa Kiarabu inaitwa shahr.
Naam.
Lakini sisi tunaita mwezi tu, huu mwezi wa siku tunauita mwezi, na ule mwezi tunaoangalia kama sayari nao tunauita nini? Tunauita mwezi. Katika Kiswahili neno letu linakuwa tata, linamaanisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lazima ndani ya sentence uwe umetumia maneno ya kubainisha kwamba hapa unazungumzia mwezi kama sayari, hapa unazungumzia mwezi kama idadi ya siku. Sasa kule kuonekana kwa mwezi Ndio kuna kuonyesha kwamba sasa tumeingia kwenye mwezi wa Ramadhani, na kuonekana tena kwa mwezi kunaonyesha kwamba sasa tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani na tunaingia kwenye mwezi wa Shawwal, na sasa tunaingia kwenye nini? Kwenye Idi. Sasa je, suala kama ulivyoliweka ni kuonekana kwa mwezi mwandamo au kalenda?
Naam.
Labda tuviweke tofauti kidogo vitu hivi baina ya kuonekana mwezi kwa macho na kalenda.
Naam.
Kalenda ni hesabu, inapigwa tu hesabu ya kinyota, astronomy calculation, hesabu ya kinyota na kisayari. Halafu inajulikana tu kwamba mwezi huu itakuwa 29 au mwezi huu itakuwa 30. Halafu inakaa tayari kwenye nini? Kwenye maandishi. Kwa hivyo nyinyi ukifika wakati mnafata tu kalenda, hamna tena kazi ya kwenda kutumbua macho mkaukodolea mwezi umeonekana, hujaonekana, umeonekana wapi, ule sivyo, ule ndio, mchanga, mpevu, maneno chungu zima yanakwenda. Wao watu wa kalenda wanasema hapana, ni kwamba mnapiga hesabu, mnakaa kitako, mnasema siku fulani na tarehe fulani itakuwa hivi. Kwa mfano katika dhehebu la Bohora ndivyo wanapokwenda. Shekhe wao anakuwa kishawapigia hesabu pengine ya miaka 10, alafu inakwenda kabisa ile pale imekaa kabisa. Kwa hivyo wanajua Ramadhani ya mwaka fulani itaanzia tarehe fulani itaishia tarehe fulani, Ramadhani mwaka fulani hivi. Hawana moon sighting, yani kukaa wakautafuta mwezi, wamekwenda moja kwa moja kwa kalenda.
Kwa hiyo naam.
Na yuko mwanachuoni mmoja ana maarufu Ibn Subki nafikiri, anatetea vile vile hoja ya kalenda, na pia imetajwa kuwa Ahmad Shaukani naye mmoja katika wanazuoni amewahi kuzungumzia jambo hili na kama kuonekana kuwa kaelemea kukubaliana nalo. Wako watu namna kama hiyo, na hata katika madhehebu ya Shia pia wako wanazuoni ambao wanaonekana walizungumzia jambo la kalenda na kulitegemea zaidi kuliko hili la kukaa kuangalia mwezi. Lakini Waislamu waliokuwa wengi bado mpaka leo duniani wamekamatana na pale pale kwamba tuangalie mwezi unapoandama tufunge, na unapoandama tuache kufunga, yani tuingie kwenye Idi.
Kwa hiyo tunaweza kabla tujaondoka hapo, hawa ambao wanaotegemea kalenda wanakosa ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, au faman shahida minkum shahra falyasumhu, au ikoje hapa Sheikh?
Sawa, umesema vizuri.
Naam.
Kwenye eneo la aya faman shahida minkum shahra pana maneno mengi sana ya kitafsiri kutokana na maneno yaliyotumika hapo.
Naam. Naam.
Lakini kwenye hadithi ya Mtume sallam ambayo imeinukuu, maneno yake yako wazi.
Naam.
Yako wazi wala hayayumbi, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake na kuleni kwa kuonekana kwake.
Naam.
Na nyingine zinasema zaidi, maana ziko hadithi 28 za kusema fungeni kwa kuonekana mwezi.
Naam.
Kwa kuzitafuta ni 28.
Na naam.
Na nyingine inasema sasa fungeni mtakapouona. Sio kwa kuonekana tu, mtakapouona.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitu kuona hapa. Na ru'ya, maana yake ru'ya ni kitu kitendo cha macho kwa kawaida.
Naam.
Kwa kawaida. Kwa hivyo mtakapouona. Sasa hizi ndo zinazoleta maneno mengi sana. Kama kasema mtakapoona mwezi fungeni na mtakapomuona mwezi fungueni, yani malizeni kufunga. Hapa je, alikuwa anazungumza na ulimwengu mzima au alikuwa anazungumza na watu wa pale tu, au alikuwa anazungumza na watu wa enzi zile tu ambao hawana uwezo wa kufanya mahesabu ya kalenda, au alikuwa anazungumza maisha yote na mazingira yote, twende namna hii? Kwa sababu kuna wakati katika hizi hadithi 28 nilizokuambia, pala pamoja alihutubia akaanza kusema nahnu ummatun ummiyatun la naktub wala nahsub, sisi wengi wetu ni watu ambao hatukusoma, hatujui kuandika wala kufanya hesabu.
Naam.
Kwa hivyo idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faftiru, mtakapouona mwezi fungeni na mtakapouona mwezi fungueni.
Naam.
Lakini mwanzo alipotangulia kusema nahnu ummatun ummiyatun la naktub wala nahsub, sisi ni watu ambao hatujasoma, kwa hivyo hatujui kufanya hesabu wala kufanya maandishi. Na maana sisi kwetu hatuwezi kuwa na kalenda, maana msingi wa kalenda ni kufanya hesabu na kuweka kumbukumbu za maandishi. Kwa hivyo nendeni katika mitazamo hii. Sasa wale watetezi wa kalenda wanasema kwa hivyo lakini ile si ilikuwa kwa wakati ule tu, mpaka leo basi watu wote na Waislamu wote la naktubu wala nahsubu, hatuandiki wala hatufanyi hesabu.
Naam.
Kwa hivyo akasema ile ilikuwa ni kwa mazingira maalum, yakiondoka mazingira yale basi muende na kalenda. Na ukitaka kuona utetezi wa hoja hii, mimi siko katika watetezi wa kalenda, lakini nataka kuonesha watu wa kalenda wanavyoweza kuzungumza pia.
Naam.
Sasa tunataka tulizame hili jambo kwa mapana yake.
Yake.
Wanasema hata kama utakumbuka misikitini, tena misikiti ya kizamani kabisa, palikuwa pana, mpaka leo mingine imebaki, pana vijiti vya mwanzi vimetungwa kwenye uzi. Kila baada ya magharibi mwadhini anasogeza kimoja upande wa kulia kutoka upande wa kushoto, kwamba leo tarehe mosi, leo tarehe pili, leo tarehe mpaka inafika ile 29, alafu anakisogeza 30 au wakati mwingine anaacha kukisogeza. Sasa kile kitu kilichotengenezwa pale ni kitu gani? Kwa neno moja tu unaweza kukiita nini?
Hesabu.
Kile kilichotengenezwa pale chote ni kalenda. Kalenda ya vijiti vya mwanzi. Kwa hivyo ile ni kalenda, lakini kalenda ile haitegemewi kwa 100% kwa sababu wanategemea na mwandamo.
Naam.
Wakija wakiona umeandama 29, kile kimoja wanakizuia, kinabaki upande wa pili. Wakiona haijaandama wanakisogeza, na kile cha pili siku ya 30 wanakisogeza, vinakuwa 30. Kwa hivyo kalenda bado inabaki kuwa ni kitu si cha uhakika, cha kutegesha. Chukua mlinganisho na hizi kalenda za shamsia zinaitwa kalenda za jua.
Naam.
Hizi ni kuna lunar calendar. Kwa hivyo hizi za shamsia za jua. Hizi solar calendar zinaitwa. Solar calendar hizi ndo tunazotumia sote sisi maisha yote. Ikisemwa mwaka huu ni February 29, basi ni 29, hakuna hadithi.
Naam.
Hatusubiri kwamba itakuwa 29 au 30 au 28.
Naam.
Na ikisemwa 28 ni 28, hakuna hata kusubiria 29. Mwezi huu ni 30, mwezi huu ni 31, zinakwenda moja kwa moja. Mpaka mimi nakumbuka utotoni tulikuwa tunafundishwa darasa la kwanza nafikiri ile, katika kujua miezi tunafanya hivi mkono. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Yaani hivi vikisimama hivi nundu manake mwezi huu ni 31. Ikizama hivi manake ni 30. Ikinyanyuka hivi ni 31. Ikizama hivi ni 30. Kwa hiyo tunaanza na January ambayo ni 31, alafu tunakwenda February imezama chini ya 31, alafu tunakwenda Machi imepanda. Hivi tulikuwa zamani. Kwa hivyo ukiuliza January mwezi mpungufu au mwezi mkamilifu, unafanya hivi. January mkamilifu, unaona? February mpungufu, unabonyeza hivi. Tulikuwa tunafundishwa simple hizi udogoni. Darasa la kwanza nafikiri kwa zamani. Sijui kama method hii mpaka leo inatumika, maana mimi nazungumzia haya nikiwa na umri wa miaka 55. Kwa hivyo ni miaka karibu 50 iliyopita. Sijui kama bado methodology za ufundishaji zinaendelea kufanya hivi au hazifanyi hivi. Sasa ala kule hali, lakini unakuta mwezi huu wa jua, solar calendar na mambo yake umekwenda moja kwa moja, una tarehe zinaeleweka za mwaka mzima. Wetu sisi unategemea sasa kati ya kuonekana na kutokuonekana. Kwa hivyo ukizungumzia kalenda maana yake uzungumzie ni kitu ambacho kitakuwa hivyo hivyo kwa muda mrefu bila mabadiliko yote. Lakini ukizungumzia kuandama maana yake inategemea, kuna siku itakuwa hivi na kuna siku itakuwa hivi, na kwa hivyo mnaanza kupigizana kelele katika taarifa, wapi umeandama, nani kapokea taarifa, nani kapeleka taarifa na mambo kama haya. Kwa hivyo nafikiri tumeanza kuona tofauti baina ya kalenda na baina ya mwandamo.
Naam.
Na kwamba hata hawa watu wa mwandamo wakiwa na kalenda, inakuwa kalenda ni kuwasaidia tu kusogeza mbele mambo.
Naam.
Si kalenda kama vile ilipokuwa ile ratiba ya nyakati za sala. Ratiba ya nyakati za sala msikitini imeshasema mwezi fulani magharibi itaingia saa ngapi, itatoka saa ngapi, ni vile vile hakuna mabadiliko. Lakini hii kalenda ya Kiislamu inakuwa na mabadiliko kwa kutegemea kule kuonekana kwa mwezi.
Asante. Tukija katika kipengele cha pili hapa, je, vipi mwandamo wa kimataifa na kitaifa, na je inazingatiwa maslahi au mipaka ya kinchi hasa?
Sasa hilo nalo ni jambo jingine kubwa sana.
Naam.
Kwa wale ambao wanasema tuangalie mwezi sasa, ukiondoa wale wachache waliosema tufuate kalenda, wale wameshamaliza hoja yao, hawana mgogoro. Kama tunafuata kalenda ni dunia nzima, kalenda ni moja, hakuna kalenda zaidi ya moja katika dunia hii moja. Kalenda ni ile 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 moja.
Naam.
Lakini hawa wanaosema sasa si kalenda, ni mwandamo, ndio base yetu sisi. Sasa hawa wanaulizwa katika mwandamo huu, twende sote ulimwengu mzima katika mwandamo mmoja au kila mmoja aende na mwandamo wake? Ikiwa tunakwenda kila mmoja na mwandamo wake, je, tunaigawa vipi dunia katika hiyo miandamo? Kwamba mwandamo huu utafanya kazi hapa mpaka hapa, alafu kuanzia hapa kwenda huku kutakuwa na mwandamo mwingine, panakuwa na maneno kadha wa kadha wa kadha. Sasa kauli kongwe kabisa za zamani za wanazuoni zasema watu wa mashariki wote wanaweza kufunga kwa mwandamo mmoja na watu wa magharibi wote wanaweza kufunga kwa mwandamo mmoja, wakionesha kuwa sehemu ambayo jua kuchomoza kwake na kuzama kwake kwa takriban mnakwenda sambamba, basi nyinyi nyote sasa mnaweza mkafunga pamoja, sasa mchana wenu mmoja na usiku wenu mmoja. Na ile sehemu ambayo kuzama kwenu jua kunakwenda sambamba, nyinyi nyote vile vile mnaweza mkafunga pamoja, kwa sababu usiku wenu utakuwa mmoja na mchana wenu utakuwa mmoja. Sasa unaigawa dunia katika pande mbili tu, baina ya watu wa mashariki na watu wa magharibi.
Magharibi.
Na humo namo unakuja kukuta dakika zinatofautiana. Ndani ya hao hao watu wa mashariki kuchomoza kwao jua kutatofautiana mpaka wengine wanafika kwa dakika 50. Ngoja nikupe mfano. Ukisikiliza asubuhi mambo ya majira au na kipindi cha jioni kile, mvua, hali ya hewa na nitambua jua litazama kati ya dakika fulani na dakika fulani, upande fulani na upande fulani.
Mawio na machweo.
Mimi nimepata bahati ya kukaa Kigoma ndani ya Tanzania hii.
Naam.
Kigoma na hapa wakati mwingine tunatofautiana mpaka nusu saa katika kuzama na kuchomoza nini jua.
Ndio.
Yaani sisi tunamaliza kupata futari Ramadhani. Ni mfunga antena nasikiliza radio Zanzibar, huku watu wanasali tarawih. Sisi ndo tunamaliza kupata nini? Futari. Ile magharibi tukiasikia chakula futari ya kawaida tu, si ya kuvimbiwa. Huku tayari watu wanasali tarawih. Kwa hiyo wakati mwingine tunapishana nusu saa, wakati mwingine dakika 40 hivi baina ya Zanzibar na Kigoma. Sasa wakasema kuwa dakika 50 zikitofautiana baina ya eneo na eneo, hao watu ikizidi 50 kila mtu na maslahi yake na kila mtu na mwandamo wake. Lakini ikiwa ndani ya dakika 50 mko vile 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 mko pamoja ndani ya dakika zile 50, hata kama mmetofautiana 40 45 bado mtakuwa pamoja.
Na tukiangalia upande mwingine, vipi hasa suala la kupokea taarifa ya mwandamo hasa kimataifa? Mfano kuna nchi moja imeona mwezi, tunawajibika sote kufunga.
Ndio sasa tunakuja hapo.
Naam.
Napo palikuwa na ugumu wake kwa enzi zile ambazo dunia ilikuwa haina mawasiliano ya kutosha na ya uhakika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana kupata taarifa kutoka upande mmoja kuja upande mwingine. Mpaka wengine wakasema ikiwa atatumwa mtu kutoa taarifa kutoka upande ulioandama mwezi, halafu akifika upande wa pili kufikisha taarifa itakuwa tayari ni asubuhi, hakuna haja tena ya kufuata mwandamo huo, kwa sababu itakuwa kila siku zinaletwa taarifa, wengine watakuwa wameshakula. Itakuwa kazi yenu nyewe kulipa tu. Kila mwezi mnafanyaje? Mna siku moja ya kulipa. Wakasema uwezekano wa kufika mwezi. Siku hizi sasa kuna simu, kuna mitandao, kuna kila kitu. Kuchelewa kwa taarifa kunakuwa wakati mwingine labda kusababishwa na mitandao, lakini hakuhitaji mtu sasa safiri afike ende mahala pengine.
Na Uislamu hasa unazingatia nini kwa mletaji wa taarifa ambaye ameuona mwezi?
Kwenye vitabu vyetu vya fiqh na vya hadithi za Mtume sallam vinaonyesha kuwa kwanza lazima mtu anayeleta taarifa awe anaaminika kwa hawa ambao wanapewa hii taarifa. Anaaminika kidini, sio anaaminika tu labda kavaa suti au kavaa majoho na nini. Imani yao kwa yule mtu ipo. Na katika kuandama wamesema mmoja anatosha kuleta taarifa ikiwa anaaminika, lakini katika kufunga, lakini katika kuandama kwa ajili ya Idi ni lazima wawe wawili, kwa sababu ukifunga siku ambayo si ya Ramadhani unakuwa huna tatizo kubwa sana kuliko kula katika siku ambayo ni ya Ramadhani. Kwa hivyo ina maana zile taarifa za kula Idi ziwe na watu wawili, yani ziwe zina uzito mkubwa mkubwa zaidi. Lakini taarifa ya kufunga hata mtu mmoja, mkija mkabaini kwamba si kweli katikati ya mchana mtakula, lakini ile ya Idi mkibaini kwa si kweli na wakati mshakula, mtalazimika tena kuja kuifunga siku nzima. Kwa hivyo kifupi ni authenticity, yani kule kuaminika kwa wale watoa taarifa, ambayo siku hizi si lazima mtu, siku hizi ni vyombo. Ya chombo chako kikitoa taarifa kinaweza kuaminika kwa sababu ni chombo ambacho hakijatuhumiwa kutoa taarifa za uongo wala hakijakuwa na kesi wala malalamiko yote katika serikali au katika dunia. Kwa hivyo uaminifu ndio kitu cha msingi katika utoaji wa taarifa.
Mtazamaji wa Uislamu kwa Hoja, hii ni sasa fursa kwako, na lengo la vipindi hivi ni kuweza kuondosha utata na zile fikra ambazo kwa kweli au maswali mbalimbali ambayo yamekuwa yakituumiza. Tuko naye hapa Sheikh Salum Saba. Tunafahamu jamii ilivyo, Sheikh Salum Saba, hasa katika muandamo huo uitao wa kimataifa na wa kitaifa, na lengo la kipindi ni kuisaidia jamii.
Ndio. Ndio.
Wako ambao wana mitazamo au wana misimamo, sizungumzie wanazuoni, bila shaka wanazuoni mnayajua haya. Vipi kwa wanazuoni, ametoka wapi, nini asili yake? Lakini tunazungumza na ile jamii. Wapo ambao wanafahamu labda anaitangulia kufunga amefanya makosa, au aliyechelewa kufunga kwa kusubiri maslahi ya nchi yake amekosea. Tunawasaidia vipi? Njia ipi hasa tunaweza kuwarahisishia siku ya siku Waislamu tukafunga kila mtu kwa mtazamo wake, lakini Ramadhani kukawa kuna utulivu, au kwenda kwenye Idi kukawa kuna utulivu na umoja ule wa Kiislamu ukaendelea kuwepo pamoja na kutofautiana kwa waliofunga mwanzo au waliochelewa.
Umegusia nukta muhimu sana.
Naam.
Mimi naamini kwa hii mitafaruku iliyojitokeza ndani ya jamii sasa hivi inapungua kidogo, lakini kuna wakati ililipuka sana.
Naam.
Na kila kikaribia Ramadhani kidogo unaanza kuona kibiriti kinaanza kufanya kazi zake.
Naam.
Mara nyingi huwa inachochewa na baadhi ya wanazuoni wenyewe, kwa sababu inategemea ile hoja unapoiwasilisha kwa jamii. Ukiwasilisha kwa jamii kama ni pendekezo na rai, kusema kwamba hii ni rai ya baadhi ya wanazuoni na sisi tunaiona kuwa ndio mwafaka, hailileti tabu sana.
Kuliko kusema kwamba hivi ndivyo sahihi na vinginevyo vyote visivyokuwa hivi ni batili. Hapa sasa unaleta uchochezi. Na kuna wengine husema sasa saumu zenu nyote batili, miaka yote yenyewe mlikuwa hamfungi.
Haramun, mmefunga siku ya Eid.
Unaona kazi? Na maneno makali makali mengi. Sasa yale maneno makali yanaleta mambo mawili. Moja, yanawafanya hawa wanaoamini kwamba wako sahihi kuwafanyia tashtiti wale ambao wanaamini hawako sahihi. Lakini pili, wale wanazuoni ambao wanatetea ile rai inayopingwa nao wanaanza kuwa nao wakali katika kujibu. Wanasema na nyinyi mmefunga siku ambayo sio kabisa, na mnakula Ramadhani mchana. Sasa na wale wanaoambia nyinyi mnafunga siku ya Idi ni haramu, na wale wanaojibu wanaambia na nyinyi mnakula siku ya Ramadhani nayo ni haramu vile vile, mnakula Ramadhani mchana. Kwa hivyo unaanza kukuta, na wakati mwingine hata serikali inayumba. Serikali ikipata kiongozi ambaye hakai sana na wataalamu, anakaa zaidi na wale wanaowakubali tu, anaweza kufanya uamuzi wa upande mmoja. Tumeshiriki kwenye semina nyingi sana kujaribu kushauriana na serikali kwamba ije serikali muda wote ikae kati na kati na kati, iseme kwamba haya ni mawazo ya raia, ni mawazo ya wanazuoni ndani ya raia, sisi tunasimamia amani na utulivu katika taifa. Lakini nasema wakati mwingine wanazuoni tunasababisha masala kama haya. Kwa sababu ngoja nikwambie, Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia innamal a'malu binniya au binniyati, riwaya mbili, binniya au binniyati.
Biniyat.
Kwa hivyo yule aliyefunga akiamini kwamba ndio utaratibu sahihi, huwezi wewe kwenda kumbatilishia saumu yake. Umenifahamu? Ana wajibu wa kujifunza zaidi, lakini kama huo ndio upeo wake katika elimu na ndivyo alivyofahamu na alivyowaamini wanazuoni vile vile akawafuata, kwa Mungu hawezi kuwa na kosa huyu. Sitaki kumhukumia kwa somo yake ni batili, kwa sababu yeye ndio upeo wake wa elimu uliofika pale na kafanya lile jambo kwa imani yake. Nitakupa mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja kaingia katika Maka, watu wanafanya tawafu. Basi mmoja katika wale wafanyaji tawafu walikuwa wanasema inatakiwa useme anta rabbi wa ana abduka, wewe ndo Mola wangu na mimi ndio mja wako.
Naam. Naam.
Yeye akasema anta abdi wa ana rabbuka, wewe ndo mja wangu na mimi ni Mola wako.
Ana rabbuk.
Akaikosea ile. Na masahaba wanasikia pale, Mtume akasema Allahumma biniyatihi la biqauli, ewe Mwenyezi Mungu mkubali yule kwa nia yake, sio kwa kauli yake.
Naam. Naam, naam.
Sasa ikiwa mtu kafika mahala maneno kayapindua kiasi cha kukufuru, cha kusema anta abdi wa ana rabbuka, wewe ndo mtumwa wangu mja wangu na mimi ndo Mola wako, kakufuru yani.
Naam. Naam.
Lakini si kwa nia kukufuru, kwa matamshi. Na Mtume anamuombea anasema Mwenyezi Mungu mkubalie kwa nia yake, hakuwa na nia hiyo, yale maneno yake achana naye. Sasa huyu aliyefunga kwa kuamini kwamba hii ndio sawa sawa na hivi ndio mwezi umeandama, vipi utasema somo yake batili wala hakukufuru huyu?
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli wakati mwingine wanazuoni tunajenga misimamo mikali kupita kiasi katika mambo ambayo yanahitaji ustahamilivu baina yetu na kila mmoja kujaribu kueleza rai yake na aliporidhika.
Tumeona mataifa mbalimbali yamekuwa yanashindwa kushirikiana. Siasa imeingia katika mambo haya ya mwezi.
Ndio.
Taifa hili na hili huenda yako jirani zaidi na yashirikiane, lakini pia hata katika mataifa yetu ya Tanzania na kwingineko tunaona siasa pia inapenya penya katika masuala ya mwezi, yanaweza kuathiri kiasi gani hasa?
Ndio. Kwa sababu katika mataifa ya Afrika na baadhi ya mataifa ya Asia, kitu chochote kinaweza kugeuka siasa. Chochote. Inawezekana timu ya taifa tu haikufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wapinzani wa serikali inayotawala ya chama kinachotawala wanaweza kuifanya ile kuwa ni hoja kwamba nchi hii haifanyi jambo lolote la maana, timu yetu ya taifa inafungwa tu, ikageuka kuwa ndio sera yao dhidi ya chama kinachotawala. Lakini upande wa pili, ikifanya vizuri ile timu ya taifa, chama kinachotawala kinaweza kusimama kusema unaona ni miongoni mwa mafanikio ya utawala wetu. Sasa nacho kinatafuta kuunga mkono kwa mafanikio ya timu ya taifa. Sasa tutakwambia chochote kinaweza kuwa siasa katika nchi hizi za ulimwengu wa tatu. Chochote kinageuka sasa, iwe michezo, iwe dini. Linaweza kutokea tetemeko la ardhi tu, wakasimama watu wakasema unaona madhambi yamekuwa mengi kwa serikali hii, ndio maana ardhi inatetemeka. Wakaijenga hoja namna hiyo na watu wakaamini kwamba tetemeko la ardhi limesababishwa na utendaji mbaya wa serikali. Umenifahamu? Inaweza ikaonekana dhahabu tu mahala, halafu akasimama kiongozi wa chama kinachotawala akasema unaona mafanikio, Mungu anaibariki nchi mpaka madhahabu yanatumbuka tu yenyewe kuja zake juu kwa sababu ya utawala bora tulionao. Kila kitu kinaweza kugeuka kuwa ajenda ya kisiasa katika mataifa ya ulimwengu wa tofauti kabisa na mataifa tunaoita ulimwengu wa kwanza, wanaojiita wenyewe wanatizama ishu gani waifanye kuwa ni ya siasa na ishu gani waifanye kuwa siasa Si ya siasa. Kwa hivyo kwetu sisi mwandamo wa mwezi unageuka siasa vile vile. Nakubaliana nawe. Baina ya watawala na baina ya wale wanaopinga, na wakati mwingine mtu wala yeye si mtu wa msimamo ule miaka yote, lakini akishakuwa na ile kundi lishakuwa kubwa anaweza kujitokeza naye pale na makamera na nini, kama vile ule msimamo ni wake, kumbe anatafuta kuungwa mkono. Yanafanyika haya sana.
Mashallah, Sheikh Salum Saba, jamii imekuwa ikikufuatilia kwa kina na misimamo yako tunaijua.
Ndio.
Kupitia wewe sasa Sheikh Salum Saba, tuna makundi mawili ya kitaifa na kimataifa. Hebu tupe njia ambayo kila mmoja ataona Sheikh Salum Saba katupa njia, na wa upande wa huko asema Sheikh Salum Saba katupa njia. Tuhitimishe kipindi chetu hapa.
Tumeshafika mahala pazuri, ingawa kuna baadhi ya watu tunafika mahala wanataka kuturudisha nyuma. Serikali kwa upande wake ilikubali ushauri wa kufanya semina za kuwaweka pamoja mashehe wenye mitazamo miwili tofauti, wale wanaosema tufunge kwa miandamo ya kimataifa au ya maslahi itakavyokuwa ya mipaka kwa tafsiri zao, na hao wanaosema kwamba popote utakapoandama, ingawa na wao vile vile wana maeneo yao yana upungufu wake kwa tafsiri yao. Serikali imejaribu kuweka pamoja mara kwa mara kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kupitia ofisi ya makamu wa rais, mara nyingi imefanyika hivyo. Hata hapa Rais wa Zanzibar amejaribu kufanya muda mrefu sana, imefanyika makongamano ya kila aina. Ingawa makongamano yale yalikuwa na lengo la kufikia hitimisho la msimamo mmoja, lakini matokeo yake hitimisho limefikia kwamba kila mmoja baki na msimamo wake. Kwa sababu yote haya yapo, yamekuwepo tangu mwanzo, zamani sana kwa wanazuoni. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, ikawa serikali wajibu wake sasa kusimamia utulivu, kwamba wanapoamua hawa, na hasa linalogomba ni Idi na sala ya Idi kuliko lile la kufunga, kwa sababu mkitangulia kufunga hamna chochote cha ziada cha kuwaonesha watu. Kwani wewe uliyefunga na mimi ambaye sijafunga tukitoka nje tunaoneshana vipi sasa? Labda wewe kwamba utakula mie sili, lakini hata asiyefunga anaweza kuwa hana hamu ya kula kwa siku hiyo au kwa wakati huo. Kwa hivyo halijawa bado kero kwa ajili ya kufunga. Kero linakuja siku ile ya Idi. Wengine anafungua soda sasa anakunywa hadharani wakati mwenzake amefunga, mwingine anataka kupiga ngoma huku kushereka, mwingine biriani kule inanukia, mwingine huku amefunga, na kufanyiana inda na jejeo na mambo kama haya. Kwa hivyo siku ile ya Idi sasa inahitaji udhibiti. Udhibiti wenyewe hasa uko kwenye kipengele kikubwa kwamba wale waliokuwa wanataka kula Idi kwanza kwa mtazamo wao wataka wasali Idi hadharani. Mwanzoni ilikuwa shida hata kusali msikitini. Ikafika mahala sasa, basi kama msikitini salini, lakini si hadharani. Wasema sisi kwa imani yetu sala Idi inasaliwa hadharani mpaka kuwe kuna dharura ya mvua au kitu kingine chochote tutasali msikitini. Kwa nini mtuzuie kwenye kiwanja na hii ndio nafasi yake? Pakaja tena maneno na mivutano, lakini mwisho yote serikali ikasema okay, wanaosali viwanjani wasali viwanjani, wanaosali msikitini wasali msikitini, wanaosali kwa mtazamo wao wametangulia wasali, na wale watakao kuja kusali baada yake wasali, bila ya bughdha, bila ya inda. Na mpaka sasa tumefika mahala pazuri, yanakwenda yote mawili haya bila, lakini wakati mwingine inatokea kidogo mivutano miwili mitatu, na pengine wakati mwingine anakwenda kushauriwa kiongozi wa juu, wazuie na nini na nini, lakini tunafika mahala kila wakati tunaomba omba, ikifika wakati ule tupite salama. Kila anayefanya lake alifanya lake kwa nia yake, na Mwenyezi Mungu inshallah atamlipa thawabu kwa nia yake. Innamal a'malu binniyat.
Niyat.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mtazamaji, huu ulikuwa ni uchambuzi wa Sheikh Salum Saba juu ya miandamo ya mwezi, na bila shaka umeweza kufaidika. Nimalizie kwa nukta hii, kutofautiana kwa kufunga Ramadhani na kumaliza Ramadhani, hizi ni ikhtilafu baina ya wanazuoni. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunahitaji kuendelea kuwa na umoja kwa kuheshimu kutofautiana kwa wanazuoni na kuvumiliana.
Na kuvumiliana.
Na wako ambao wamesema kuwa ikhtilafu ni rahma.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata wepesi katika kutofautiana kwa wanazuoni, na wanazuoni wa zama hizo walitofautiana, lakini haikuwa sababu wao kugombana, haikuwa sababu wao kutusiana, na heshima zilikuwepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tuige nyenendo za watu wema ambao wametangulia. Hakuna ulazima wewe kumkashifu mwenzako, kumtusi mwenzako, wewe unakula leo Ramadhani, na tofauti ya miandamo hii sio sababu ya Uislamu kutukanana. Kila mtu afanye ibada kwa usahihi na ujira wake ataukuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kipindi chetu ni Uislamu kwa Hoja, kinakujia kila siku za Ijumaa kuanzia saa 11 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.